Sasa kila ambacho nitaweza kuwabariki nacho alasiri ya leo, nitaweza kuwapa ushauri kuhusiana na mambo ya afya, sababu watu wengi pia wananiuliza maswali kadha wa kadha ambayo inahusika na mambo ya afya. Na mimi ushauri wangu kwa leo, kwa hii video, nitawapa ushauri ukijua kwamba mambo ya kiroho yanatatua sana hata mambo ya asili. Kuna vitu vingi ambavyo vimekwama kiasili, lakini tunapo approach katika ulimwengu wa kiroho unakuta kwamba vinainama, kwa sababu ulimwengu wa kiroho ndio unaoendesha ulimwengu wa asili. Kwa hivyo nikiwapatia ushauri wa afya, vile unaweza kujitunza mwili wako, unaweza kusaidia maisha yako kawa marefu ukitumia msaada huu wa video hii. Sasa kwa wadada mnaokuwa wachanga, wale wadada ambao ni wachanga, mnatakana kuwa waangalifu sana na magonjwa haya kama hii ya kansa. Kansa hii imekuwa ni pigo kubwa na inaendelea kukua. Mara nyingi inamea katika maeneo pasiri pa mwanamke, ndani ya maeneo pasiri pa tumbo la uzazi la mwanamke. Na ni nini inayosababisha mambo haya kuwa namna hii? Kile kinasababisha mambo haya mara nyingi ni kuwa na wanaume wengi, kuwa na wanaume wengi ambao wanaweza kuwa na kusababisha virusi fulani ambavyo virusi hivyo vinasababisha kuingia katika maisha ya mwanadamu rahisi. Hizo virusi ninaviita kwa lugha ya ki medical language vinaitwa papilloma viruses. Papilloma viruses. Hiyo ni lugha ya ki matibabu, yani medically inaitwa papilloma viruses. Hiyo ni virusi ambavyo huwa vinashika mtu mmoja kwa mwingine, vinapita kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine kupitia kwa tendo la ngono, kupitia kwa tendo la ngono, na inakuwa ni shida kubwa, japokuwa kuna aina nyingi ya virusi hivi, kuna aina nyingi ya virusi hivi ambavyo vinaitwa papilloma viruses. Kuna virusi hivi vya aina nyingi nyingi vinavyosababisha kansa ya tumbo, kansa ya tumbo inaongoza matatizo mengi sana inapotokea, kusababisha kansa ya tumbo, inasababisha matatizo mengi katika maeneo za ngozi. Unakuta pia unakuwa na hiyo shida, na pia katika genital unapata kunakuwa na tatizo hilo. So wadada wengi ambao mnakuwa na wapenzi wengi, mnaweza kosa kuepuka hili. Kama unakuwa na multiple lovers, unaweza kosa kuepuka hili, unaweza patwa na hili jambo. Hasa nyinyi wadada wengi ambao mnanitumia messages mkisema niwapatie dawa za kufanya umalaya, niwapatie mbinu za kuendesha umalaya na kuuza sana miili yenu ili mpate wateja kwa wingi. Sitaweza kufanya hilo kwa sababu sijaitwa kwa hilo. Mimi nimeitwa kupeana suluhisho, wala si kudamage maisha ya watu. Sasa ninyi wadada aina hiyo mtapata matatizo mengi sana kama hamtaweza kubadilisha hizo tabia. Naweza pata matatizo ya maafa ambayo inaweza kuongoza katika maafa. Unaona? So hilo ni jambo ambalo linasababisha shida kubwa. Na ishara hizi, unaweza kupata ishara hizi, utajua kwamba uko chini ya hiyo attack Ya kansa ya kizazi cha uzazi, kansa ambayo inatokana na kizazi. Sasa ukipata kutokwa na damu katika eneo za siri baada ya tendo la ngono, ujue umepatwa na hilo jambo. Ni ishara ya kuonyesha uko katika hatari ya hilo jambo. Pia kama sehemu zako za siri zinavuja na vuja, especially wakati wa hedhi, ule wakati wa hedhi unapata kwamba zinavuja sana, basi hiyo ni ishara kwamba hii roho imekukamata, hii matatizo ya kansa imekukamata. Iwapo kuna pia unapitia hali hiyo na ni nzito, inatoka ile hedhi ambayo ni nzito sana na maumivu makali pia hiyo, na ikiwa ni maumivu makali na pia inabeba harufu mbaya sana, hiyo ni ishara kwamba hii kansa ya kizazi imekukamata. Uchungu mwingi unaongezeka wakati una tendo la ndoa, basi hiyo ni ishara ile. Na ikiwa katika chronic stage, yani ile stage ambayo ni hatari, huenda usivumilia hata uchungu. Sasa jinsi gani unaweza kuepuka haya matatizo, watu wa Mungu? Jambo la kwanza ni kwa wale ambao mna wapenzi wa kike na wa kiume, dumisha mpenzi mmoja, au wa kike mtu mume wako au mke wako. Na ikiwa haujaoa hujaolewa, maana hii ni mafundisho ya watu wote. Unatembea na mpenzi, basi baki na mmoja, itakusaidia. Na pia jambo lingine ni upeleke maisha yako mambo ya kujipima kila wakati. Tafuta spiritual screening uweze kusaidika. Kwenye madhabahu haya ninafanya spiritual screening, hata kusaidia kujua hali yako. Aidha, hii ni mambo ambayo unaweza kwenda kwa mambo ya afya, watu wataalamu wa afya katika hospitali, ukapimwa, ukaangalia hali yako, la imekataa, basi unaweza kuja kwa masuala yetu katika madhabahu za kiroho, itakusaidia kuelewa na pia utaweza kupata suluhisho. Maana kuna vitu vingi ambavyo vinachangia matatizo hayo, lakini neno la Mungu linabomoa kila kitu, na madhabahu ya Mungu inapeana suluhisho kwa kila moja aliyeunganishwa nayo. Mungu wa mbingu akubariki, Bwana awatetee. Nimewapa ushauri kuhusu afya, sana sana wadada, mwangalie sana. Hii imekuwa ni sugu sana katika ulimwengu wetu wa sasa. Barikiwa, karibu kwa huduma zetu na kwa ibada zetu katika kanisa letu ambazo tuko nazo hapa sehemu za Bumala. Ni madhabahu mapya tumeweka, na Mungu awajalie wale mnaweza fika, mtapata suluhisho hizi zote. Bwana Yesu awabariki, awape kibali. Asante.